Poa dadangu, habari ya kwako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Josia Erasto Mondera, nitoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Niko hapo uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo kwa ajili ya mechi hii ya watani wa jadi. Na kilichonileta, nimeumizwa sana mtandaoni, nimeingia mtandaoni mara nyingi, nimekuwa nikikutana na jina la Feston Mayele. Wamekuwa wakimuimba sana. Halafu wakasahau kwamba hapa Tanzania kuna mfalme wa mpira, Mwamba wa Lusaka Triple C. Amekuwa akizungumzi sana, wamenyamaza kimya, wamesahau kazi yake. Lakini uhalisia ni kwamba Triple C ndio mfalme wa soka la Tanzania. Ndio maana nimekuja leo ili tuje tuwaonyeshe kazi. Ndio maana niko na mtani mwenzangu hapa mwananchi, ili aje aone kwamba hivi kumbe kutamba sana sio dakika 90 kuzimaliza uwanjani. Dakika 90 ndio zinaamua matokeo ya mechi ya leo.
Wewe kama mshabiki wa Simba, labda mechi ya leo kwa mtazamo wako ama utabiri wako, mnaona mtawafunga ngapi watani zenu?
Sisi kazi yetu waga ni nyepesi sana, hatutaki hata kutumia nguvu nyingi tukikutana watani. Waga tunawaadhibu sana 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 kwenye mechi za FA, zile mechi za kuamua hizi. Lakini leo ni mechi ya
Mimi naomba mtani nikuulize swali.
ngoja utaongea.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Shetani wa Yanga.
Shetani?
Wa Yanga. Namuuliza swali, anijibu. Ligi zote za duniani ni timu gani ambayo haijapoteza? Naomba unijibu.
Ligi zote za duniani unakuelewa maana yako brother, unazungumzia wewe hujapoteza, lakini ndo unapoteza leo sasa.
Za duniani timu gani ambayo haijapoteza?
Ndio maana nikatoka kule mbali, Kagera ni mbali sana. Nimetoka kule kwa ajili ya kuja wewe upoteze. Wewe kama nani? Ligi mpaka inaelekea ukingoni hujapoteza. Ndio maana nimekuja hapa lengo upoteze sasa. Wewe ni shetani naelewa. Sasa mimi ni malaika wa Simba.
Dada.
Sawa, ndio maana nimetoka mbali. Wewe ni shetani wa Yanga.
Naam.
Ndio maana nimekuja kwa lengo la kuja kukumaliza sasa.
Sikia nikwambie. Subiri.
Ndio.
Namuuliza swali ambao litaleta utata. Mfano iwezekane Mungu aseme hivi, washabiki wa Simba ni mchezaji gani pale Yanga sasa hivi aumwa asicheze mechi ya leo? Nijibu, ni nani unamuumwa?
Mchezaji gani?
Mungu aseme hivi, sasa hivi ni mchezaji gani aumwe asicheze leo? Ni wa Yanga utamta ni nani
Wanaweza wakaumwa wengine wote lakini asiume Feston Mayele. Nataka namhitaji sana uwanjani leo.
Sasa dada, naongea ukweli.
Namhitaji sana uwanjani.
Duniani ilitokea namba hii moja ambayo ni Ronaldo Dreamer namba 9. Bush mwenyewe kaposti juzi. Hii namba imetokea Tanzania. Sasa huyu mtani, naombeni wanaouza jeneza wapunguze bei. Huyu jamani kamzike.
Na wewe unakubali kuzikwa na Simba leo?
Sio kirahisi rahisi kiasi hicho. Ninachokijua kwa sababu ya pressure yake, miaka 4 bila kuchukua ubingwa, huyu jamaa ana pressure sana yani. Anawaza hivi na mwaka huu tena ubingwa nisichukue. Ndio maana anatamba kwa sababu ya kikosi kake kale aliko kabadilisha msimu huu. Lakini sasa amesahau kwamba mwisho wa ligi kimataifa tumetoka. Hakuna tunachokipoteza tena sasa hivi hapa. Tunahangaika kutetea ubingwa wetu pamoja na kombe la FA. Haya yote makombe yako kabatini mwa Simba. Sawa, asijiaminishe kabisa hata kidogo. Tunamfungulia gundu leo. Gundu leo anaanza kupigwa kuanzia leo.
Sasa subiri sasa nakwambia.
Ngoja nimkumbushe huyu jamaa yangu huyu. Tunamfungulia kipigo kuanzia leo. Bado ana mechi ngumu sana. Bado hajacheza na Mbeya City. Hizi mechi zote zinamkalisha.
Swali langu linakuja, mechi hii ya tumezoea kuona mechi zingine zote Simba wanakuwa wanahamasisha mashabiki waweze kuja uwanjani, lakini mechi hii ya leo hatujaona kitu chochote ambacho Simba wamekifanya kuweza labda kuhamasisha mashabiki waweze kufika au hata kuzungumza wao kujiandaa katika kuelekea kwa mechi hii.
Ndio.
Mnaizungumziaje hasa kwa nyie mashabiki wa Simba? Aidha mnawaogopa Yanga ama ni vipi?
Hapana. Sisi ni wakubwa sana. Ni wakubwa sana. Kazi yetu wage inajulikana. Viongozi wa Simba sisi kwanza ni wageni wa mchezo. Yanga ndio wenyeji, sawa? Lakini viongozi wa Simba wanaelewa kwa ukubwa na ukubwa wa mashabiki wa Simba wanajitambua sana. Kwenye mechi kubwa kubwa kama hizi, yani hata hakuna haja ya kupiga kelele. Hata wasingezungumza kabisa kwenye vyombo vya habari, wakatoa tu tarehe kwamba tarehe ya mchezo ni tarehe fulani, muda fulani, tungekuja bado. Si unaona sasa viongozi hawajahamasisha, lakini mimi nimetoka mbali mkoa wa Kagera kwa ajili ya mechi hii, sijahamasishwa na yeyote. Lakini walitangaza tu tarehe ya mechi ya mchezo siku ya tarehe 30 ya leo saa 11. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuja kumkalisha jamaa yangu hapa.
Ngoja niongee na shetani wa Yanga kama unavyojiita. Mechi hii ya leo unaitabiria labda mtawafunga goli ngapi watani wenu?
Unajua mechi ya Simba na Yanga waga ni goli moja. Kipindi cha kwanza suluhu, kipindi cha pili huyu hapa analia machozi, anakufa hapa, eti yeye hatoki mtu. Mwaka huu mnatoka nyinyi. Kipindi cha kwanza suluhu, cha pili mtani tunamfunga. Kaongea ongea kimataifa, sio inaruhusiwa kujibu kumjibu.
Jibu tu blaza, jibu.
Simba kama Simba kazubutu. Ila mimi mwana Yanga au wa Tanzania pia, Simba ikichukua vikombe au makombe ya kimataifa, klabu bingwa mara hizi 5, Akaleta hapa Tanzania. Ndo Tanzania tutasema Simba katangaza nchi kama Al Ahly, Mazembe. Huyu hapa kazubutu. Simba kama Simba kimataifa bado anahangaika. Sio kama nisoma, nataka nimuulize swali. Simba ameshawahi kuchukua kikombe cha kimataifa mkakileta hapa mnatutambia? Nijibu swali langu.
Kila kitu dada kina mwanzo. Kila kitu kina mwanzo, sawa? Mwanzo utaonekana. Uzubutu, bahati nzuri hata yeye amelitambua kwamba Simba wamezubutu. Sawa? Tumezubutu na tutaendelea kuzubutu. Kile kikombe anachokitaka Simba Sport Club tukilete, tutakileta. Mimi namhakikishia miaka mitatu ijayo mbeleni tutakuletea kikombe unachokihitaji. Na hapa na Simba Sport Club ndio klabu pekee ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Sio wananchi, maana nyinyi mnajifunza kutoka kwetu sisi.
Tumalizie hapa kwa Shetani wa Yanga. Labda hivi vitu hapa ambavyo umevivaa vinaashiria nini?
Tukija kwenye utani, haya ni marisasi. Hivi viazi vya kurusha. Maana yake kwanza namwangalia Morrison kakaa kwenye nchi napiga risasi. Wao wanapiga risasi. Mo anapiga risasi. Alafu na mimina ya!
Kama
Huyu namuua. Yaani mpira bila sisi hauendi mbele Ila huyu hapa mwaka huu
Sana.